Tuelekee maeneo ya pwani ambapo baraza la walemavu katika kaunti ya Kwale kwa ushirikiano na shirika la kutetea haki za wanawake la Kiislamu limeanzisha harakati za kuwasajili wanafunzi walemavu katika shule za walemavu kaunti hiyo kwenye mfumo mpya wa usajili. Wakizungumza katika shule ya Kwale School for the Mentally Challenged, mkurugenzi wa baraza hilo kaunti ya Kwale Juliet Rua na mshirikishi wa shirika hilo Mwalimu Ali wamesema wanafunzi wengi walio kwenye shule za walemavu hawajapata fursa ya kusajiliwa na kupata vyeti vya baraza hilo. Zoezi hilo linalenga shule 16 za walemavu katika kaunti hiyo, huku akitarajia kupata habari kamili ya mahitaji ya kila mwanafunzi mlemavu katika kaunti ya Kwale.
Na mara kwa mara wanafunzi hawa ambao wanaishi na uwezo maalum walikuwa hawapati fursa ya kuweza kusajiliwa. So shirika la MWAP likachukua jukumu la kuanzisha zoezi hili la kuwasajili wanafunzi ambao wanaishi na uwezo maalum katika shule zao.
Kama baraza na pia tukishirikiana na washikadau wengine kama MOAP, tukaamua basi tuanze kuanza kwa mashule because hizi ni institutions ambazo they are already there, the students are already there na ni rahisi kuwafikia.
Ukosefu ya hiyo assessment, I mean medical assessment pia imewakosesha hawa wanafunzi bahati nyingi tu sana. Wengine hata hawana habari ya mambo ya cash transfer, wengine hawana, yani bila hiyo hawangaliweza kupata hata msaada aina yote lile, be it maybe devices ile ambayo inamsaidia, assistive devices ile ambayo ingeweza kumsaidia mwanafunzi kutoka.